Sisi kama watoto wa Mungu tunachohitaji katika maisha yetu ni hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu itatujuza namna ya kutoka na namna ya kuingia katika maisha yetu ya kawaida na katika maisha yetu ya maombi. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa na somo hili la maombi kwa takribani mwezi mzima, na kwa neema ya Mungu tunaweza kuhitimisha siku ya leo tukiomba maombi kadhaa wa kadhaa pamoja na wana wa Mungu. Nataka ukae ukitarajia kwamba leo ni siku yako ya majibu. Leo ndio leo Mungu anakwenda kukufungua, Mungu anakwenda kukupatia kile ambacho umekuwa ukitamani, Mungu anakwenda kukupatia kile ambacho umekuwa ukikitafuta, maana Mungu anajibu maombi ya watakatifu wake. Bwana asifiwe sana. Lakini kabla hatujaenda kwenye maombi, nataka turudie andiko moja la msingi ili lituongoze kwa hatua ya ibada hii. Tutasoma maandiko machache na kuyafafanua, alafu baadaye nitakuongoza kwenye maombi kadhaa wa kadhaa, na baadaye tutakuwa tunahitimisha somo letu katika siku ya leo. Kama unatufuata kwenye mtandao, nataka nikualike, umbali sio tatizo. Tuko kwenye ibada ya executive inayofanyika hapa Canaan Christian Worship Center, na kualika kila siku ya Jumatano, kila siku ya Ijumaa na Jumapili saa 1 kamili na kuendelea. Wewe ambaye ni siku ya kwanza kabisa, tumekuwa na somo muhimu la chumba cha maombi. Katika somo hili tumeangalia namna ambayo ni muhimu kwa mtu wa Mungu kuingia katika chumba cha maombi na kuomba. Lakini the cause nimesema ya kwamba maombi mazuri ni yale ambayo yanatoka ndani ya moyo wa mtu. Bwana asifiwe sana. Kuna maombi aina nyingi. Yapo maombi ambayo yameandikwa. Yale maombi ya kuandikwa ni kama mwongozo unaokukumbusha au unaokupeleka katika hatua kadhaa kadhaa za kuomba. Lakini maombi mazuri ni yale ambayo yanatoka ndani ya moyo wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaomba kwa kuwa wanao uhitaji. Watu wanaomba kwa sababu kuna mapungufu ambao wanamwamini Mungu ayajaze. Watu wanaomba kwa sababu kuna kitu hakiko sawasawa, wanatamani Mungu akibadilishe kile kitu kiko sawasawa. Sasa kama mimi nakuja mbele za Mungu na kuomba kwa sababu jambo fulani haliko sawa katika maisha yangu, maana yake mtu wa kwanza kujua tatizo ni mimi. Bwana asifiwe sana. Na napomimina moyo wangu kutoka ndani ya moyo, maana yake nitakuwa naeleza chanzo cha hitaji langu. Bwana asifiwe sana. Kuna katika Biblia, nafikiri kitabu cha Samueli wa kwanza, kuanzia sura ya kwanza, kuna wamama wawili, Hana na Penina. Bwana asifiwe sana. Hao walikuwa na mume. Hana tumbo lake lilifungwa akawa tasa. Penina, Mungu alifungua tumbo lake akazaa. Lakini ukisoma Biblia utakuta Penina akawa anamchokoza Hana kwa sababu Hana hakuwa na mtoto, na ule uchokozi ulikuwa umemuingia na kumuumiza. Sasa namzungumzia mtu ambaye anapitia changamoto. Hakuna mtu wa pili au wa tatu anayeweza kuijua changamoto unayopitia isipokuwa ni wewe. Bwana asifiwe sana. Na kama wewe ndiye unayejua changamoto, maana yake hakuna mtu wa pili au wa tatu anayeweza kwenda kwenye maombi na kuiwakilisha ile changamoto unayopitia kwa ufasaha kuliko wewe. Mtumishi wa Mungu anaweza kuongoza katika hatua kadhaa, lakini uhalisia utabaki kwamba wewe ndio mwenye changamoto, wewe ndio mwenye uhitaji, na wewe unajua. Kwa sababu maalum Mungu anaweza kufunua tatizo lako kwa mtumishi wa Mungu ili apate kukusaidia. Lakini ukweli unabaki, wakati lile tatizo linafunuliwa, Kwako halitakuwa ni la kushangaza, kwa sababu kinachofunuliwa ni kile kitu ambacho unakijua. Mtu anayeweza kushangaa pengine ni mtu wa pili ambaye anasikia kwamba mtumishi wa Mungu amejua tatizo linalotokea katika maisha ya mtu fulani. Hiyo itamsaidia au itamshawishi naye atamani kusikia neno la Mungu kutoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu. Lakini vyovyote vile, hata Mungu akinionyesha tatizo la mtu hapa, nami nikalitaja kabla sijazungumza na yule mtu, haimaanishi kwamba nalijua zaidi kuliko yeye ambaye mwenye tatizo mwenyewe. Nachomaanisha, mtu ambaye yuko kwenye changamoto yupo kwenye mazingira mazuri ya kujua nini anataka mbele za Mungu, na yuko kwenye mazingira mazuri ya kuamua namna ya kulipeleka lile jambo na kulielezea vizuri kwa Mungu mpaka Mungu akalielewa na akampatia. Jina la Bwana libarikiwe. Na nini nafikiri mwandishi wa tenzi mmoja akasema, hatuna kwa sababu hatujaomba, na kama tumeomba hatujaomba vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Hatunavyo kwa sababu hatujamuomba Mungu, na kama tumeomba basi hatujaomba vizuri. Nimewahi kusema hapa, tuna maneno mengi ya faraja kwa habari ya maombi. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi najua kitu kimoja, Mungu anajibu maombi ya watoto wake kama yameombwa sawasawa na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa Yohana, nafikiri sura ya 5 sijui mstari wa 14 na 15, na huu ndio ujasiri tulio nao katika kumwendea yeye, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia, tunajua tunazo haja tulizomuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hii inamaanisha kwamba Mungu anasikia maombi. Lakini Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Inamaanisha nini? Inamaanisha kama maombi yetu tunajumuisha mambo au vitu ambavyo sio mapenzi ya Mungu, hawezi kusikia. Hawezi kusikia. Hilo neno linasema kama mtu wa Mungu ataomba kitu nje ya mapenzi ya Mungu, hayo maombi hayatojibiwa. Bwana asifiwe sana. Na ujasiri wetu unatokana na ukweli kwamba tunaomba kitu sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na huu ndio ujasiri tulionao katika kumwendea Mungu wetu, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake anatusikia. Kwa hiyo maombi yanayosikika ni yale ambayo yanaombwa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Maombi yanayojibiwa ni yale ambayo yanaombwa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hii kuambie ya kwamba sio kila maombi yanasikika mbele za Mungu au yanapata majibu. Na maombi yoyote yanayosikika mbele za Mungu yana majibu, kwa sababu tukijua anasikia, tunajua tunazo. Kwa nini tunazo zile haja tulizomuomba? Kwa sababu ametujibu. Lakini lazima condition iwe fulfilled. Na huu ndio ujasiri tulio nao katika kumwendea Mungu wetu. Tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Kama unachokiomba akipo kwenye mapenzi ya Mungu, usitarajie, hatosikia. Akisikia hatokujibu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajibu sawa sawa na mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu ni nini?
Mapenzi ya Mungu ni neno lake. Kwa hiyo nikutafsirie, kama mapenzi ya Mungu ni neno la Mungu, inamaanisha ili andiko linasema hivi, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake. Tafsiri nyingine inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao katika kumwendea Mungu wetu. Kama mapenzi ya Mungu ni neno lake, maana yake andiko linalofuata ni hili, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na neno la Mungu atusikia. Na kama tukijua ya kwamba anatusikia, tunajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Kwa hiyo maombi mazuri au maombi yanayopata majibu ni yale ambayo mtu wa Mungu anaomba sawa sawa na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hapa maana yake ni nini? Maana yake kabla mtu wa Mungu anayetaka maombi yake yapate majibu hajaomba, huyu mtu wa Mungu lazima atafute mapenzi ya Mungu ni nini katika hilo jambo analomuomba. Kwa sababu kila kitu kina mpango katika neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kila kitu kina mpango katika neno la Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuyatafuta mapenzi ya Mungu katika jambo husika. Na muombaji anayefanikiwa kwa wepesi na kwa urahisi ni yule ambaye kwanza amejifanyia uchunguzi, amejitathmini, amejitafuta, ametafuta kusudi la Mungu katika maisha yake binafsi. Amejua mpango wa Mungu katika maisha yake. Kama umejua mpango wa Mungu katika maisha yako, maanake utajua hata namna ya kuomba. Sasa kama wewe umeshajua mpango wa Mungu katika maisha yako, wewe uwe mwalimu wa primary school na umeshahakikishiwa kwamba wewe ni mwalimu wa primary school, utahangaika kuomba uprofesa? Bwana asifiwe sana. Sijui unajua ninachomaanisha? Mapenzi ya Mungu yakifunuka kwako, alafu ukajua kwa uhakika kabisa wewe ni mfanyabiashara wa kimataifa, utaomba uwe mchungaji? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hata biashara ni kazi ya Mungu. Kilimo ni kazi ya Mungu. Ualimu ni kazi ya Mungu. Wote ni watumishi wa Mungu kwa sehemu. Unapokuja kwenye Injili unakuwa mtumishi wa Mungu kwa maana ya kuwaandaa watu wa Mungu kwa ajili ya unyakuo, siku moja afike mbinguni. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mtumishi wa Mungu anatakiwa kubobea kwenye uchumi. Kwa nini? Kwa sababu watu wa Mungu wanaishi, wanatakiwa kujua habari za uchumi. Sio nipate? Rais wa Marekani Donald Trump kwenye kitabu chake ameandika na sijui nani Kiyosaki sijui, anasema kitu ambacho akifundishwi kwenye vyuo ni financial knowledge, yani skills za uchumi. Na kwa sababu hivyo vitu havifundishwi, unakuta watu hata uwekezaji wao wanawekeza wekeza. Mswahili kama mimi nikipata hela najua kuwekeza ni kwenda kununua kiwanja na kujenga haraka haraka. Kwa nini? Kwa sababu akili yangu imeshaniambia mtu kwake bwana. Nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo akili zimeelekea katika kujenga, kujenga, kujenga. Kwa nini? Kwa sababu hatuna skills, hatuna maarifa Ya uchumi na fedha. Bwana asifiwe sana. Mwenye maarifa ya uchumi na fedha anapopata milioni 10 yake, ukimwambia akanunue haraka haraka kiwanja, anaona anaenda kuipanda hela ambayo angeizungusha ikamletea hela nyingi. Bwana asifiwe sana. Sio nipate? Kwani tukijenga nyumba ya kawaida zinaweza kwenda milioni 10 mpaka 25. Sawa sawa. Mpaka 50 hapo. Umejenga nyumba. Sasa kwa mfano umeenda umechukua mkopo ukajenga nyumba kubwa. Na mara nyingi tunajenga nyumba kubwa ili tuishi alafu tupangishe. Bwana asifiwe sana. Kwa maana hiyo sasa umeenda umepata fedha say milioni 25 ukaiwekeza kwenye nyumba. Una vyumba vyako kadhaa unavipangisha. Bwana asifiwe sana. Say umepanga umenani sio tuseme ni unakodisha nyumba nzima. Nyumba nzima. Pengine kodi yako ni 300,000 kwa mwezi. Nyumba yako umeijenga kwa milioni 50 au sema 25. Ili hela irudi hapo unahitaji miaka mingapi? Unahitaji miaka mingapi? Ni kweli unawekeza. Bwana asifiwe sana. Lakini hiyo sio mentality ya mfanyabiashara. Labda kama unataka kuwekeza kwenye real estate ni sawa sawa. Lakini by the time unatumia miaka mingi kurejesha hiyo milioni mingapi? Milioni 25 kwa kodi ya 300,000 tatu. Bwana asifiwe sana. Miaka ndio 25 au 50 umerudisha. Wakati unaanza kula faida na nyumba yenyewe ishaanza kuchakaa. Bwana asifiwe sana. Namaanisha msijenge, hapana. Namaanisha tutafute skills za financial na uchumi. Ujuzi wa kifedha, ujuzi wa uchumi ndio utatusaidia kufanya maamuzi namna ya kuwekeza. Na huo ujuzi ndio utatusaidia na namna ya kuomba. Bwana asifiwe sana. Unakuta mjasiriamali yeye anapigia mahesabu, ana milioni 25 kabla hajawaza kuiwekeza kwenye kiwanja. Kwanza ameshawaza hii milioni 25 itageukaje kuwa 50. Bwana asifiwe sana. Sio unanipata? Na hiyo ndo tofauti ya mentality ya kitajiri na kimaskini. By the time anapata milioni 10, akili yake inaanza kusumbuka. Hii milioni 10 itakuwaje 20? By the time anapata milioni 5, anaanza kusumbuka. Hii milioni 5 itakuwaje 10? Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu anaanza kusumbuka, akiwa mtu wa maombi, atajua namna ya kupeleka hoja zake mbele za Mungu. Hii 5 ije 10. Ndiposa mtu wa Mungu utamuona anafunga na kuomba, kwanza vishawishi vyote vya kutumia milioni 5 yake viondoke. Tatizo lako mimi na wewe hapo, tukishapata milioni 5, ukipita dukani kuna suti, sema hii suti nikiipiga Jumapili ijayo. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tunalipata kweli, Jumapili ijayo utapendeza, lakini umekula mtaji. Sawa, watu watasema umependeza, lakini umekula mbegu. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tunalipata. Na shida sasa, ukishapendeza mara ya kwanza na watu wakishakusifia, wakati dukani umenunua moja uliacha nyingine, kwa sababu unakuwa umeelewa sifa na kuhakikisha ukitoka kanisani unapitia ile ile niliyosema nitakuja kuichukua ipo. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya kimaskini. Bwana asifiwe sana.
Yaani tunawaza sana muonekano wetu wa nje kuliko mipango. Sisi kitakachokutufanikisha sio muonekano wa nje, ni mipango. Bwana asifiwe sana. Nimeshamtafuta Mungu, najua kusudi lake katika maisha yangu ni nini. Kwa sababu nimeshapatana na Mungu, nimeshajua kusudi lake katika maisha yangu ni nini. I don't care what other people are saying about me. Sijali. Bwana asifiwe sana. Focus yangu naiweka katika mpango na kile ambacho nimekigundua Mungu anataka nikifanye. Kwa sababu sijawekwa duniani kwa ajili ya kumpendeza kila mtu. Na bahati mbaya sana huwezi kumpendeza kila mtu. Kama unabisha muulize Yesu kama alifanikiwa kupendeza kila mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama hata Yesu akiwa duniani hakuweza kumpendeza kila mmoja, wala usitafute kumpendeza mtu. Tafuta kumpendeza aliyekuumba. Tafuta kumpendeza anayeshikilia pumzi yako. Maanake yeye akipendezwa na wewe, kila kitu ambacho amekipanga juu ya maisha yako kitakuwa ni tiki. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu unamjua Mungu, umejua kusudi lako na ukakataa kumpendeza mwanadamu, ukakaa katika chumba chako cha maombi, ukamuomba Mungu, unamwambia Mungu nisaidie kukupendeza, Mungu nisaidie kile ambacho umekisema katika maisha yangu kikapate kutokea katika jina la Yesu Kristo. Tuma malaika wako wa ulinzi walinde hatua zangu ili nisitoke katika mpango ambao umeniwekea katika maisha yangu. Mungu anatuma malaika zake wanakulinda unapoelekea katika kozi ambayo amekupatia. Hapa katikati haijalishi kwamba watu hawatojaribu kukurudisha nyuma. Watajaribu kukurudisha nyuma, lakini kwa sababu uko kwenye kozi iliyo sahihi, badala ya kukuangusha wanakupaisha. Jina la Bwana libarikiwe. Chochote ambacho kinakuwa kizuizi kwako ndio inakuwa ngazi ya kupandia. Yaani mtu anajitokeza anajifanya kama kizuizi, kumbe atastukia huko juu yake umevuka. Jina la Bwana libarikiwe. Sio nipate. Kuna wakati watu watainuka ili usitimize kile ambacho Mungu amekusudia ukitimize katika maisha yako. Hata kabla ya wakati, Yesu akiwa ametoka kufundisha kule, wakamvuta kilimani ili wamtupe wamuue. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuwa amefanya kitu kibaya, alikuwa ameelezea kazi aliyokuwa ametumwa kuifanya na Mungu. Lakini Waswahili wa Kiisraeli wakaona huyu suluhisho ni kumuua. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui nimekuja kuzungumza na nani, lakini nataka uelewe, watu wakati wote wanachokifikiria juu ya maisha yako ni namna gani watakuondoa pale ulipo ili wakae wao. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni vita imekuwa hata kwa mitume, imeendelea hata sasa. Kwa nini unatakiwa ukae kwenye maombi? Kwa sababu pale ulipo watu hawapendi. Mafanikio unayoyapata hata kama ni madogo kiasi gani, watu hawayapendi. Mahusiano ulionayo hata kama sio makubwa, labda haufahamiani na watu wakubwa, lakini watu hawapendi. Kitu gani kitakusababisha ubaki kwenye mahusiano yako? Kitu gani kitakusababisha ubaki kwenye mafanikio yako? Hata kama ni madogo, ni magoti katika kumuomba Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ndiye cover yetu, yeye ndiye msaada wetu, yeye ndiye kimbilio letu, yeye ndiye mlinzi wetu, yeye ndiye anayeamua hatima yetu. Na Mungu akisema ndiyo, hakuna mwanadamu anaweza kuzuia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunahitaji kuwa watu wa maombi. Siku zote ni siku za vita, kwa sababu hakuna siku ufalme wa giza unanyamaza kimya.
Kila siku ufalme wa giza upo kwenye ajenda ya kuhakikisha ufalme wa Mungu hauendelei, haujengwi kama vile unavyopaswa kuendelea. Kwa hiyo siku kwa siku ufalme wa giza na mawakala wake wapo kwenye mikakati ya kuhakikisha ufalme wa Mungu unaanguka. Ndiposa unapoona mtumishi wa Mungu anainuka, anakuwa mtumishi mzuri wa Mungu, baadaye amekengeuka. Kwa nini? Kwa sababu ajenda ya ufalme wa giza ni kuharibu. Yaani ufalme ambao una mixed agenda ni ufalme wa Mungu. Ufalme wenye ajenda moja tu ni ufalme wa giza. Lakini ufalme wenye mixed agenda ni ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ajenda yangu mimi niwe mkubwa kuliko yule. Kwa hiyo kwa sababu nataka niwe mkubwa, niwe maarufu kuliko yule, namfanyia fitina ili aonekane mbaya. Ndio ajenda. Kwa hiyo tumechanganya ajenda. Bwana asifiwe sana. Kuna ajenda ya kutengeneza jina tuwe maarufu, kuna ajenda ya kuwa kivutio kwa watu ili tuwe na watu wengi. Hatujali tunakuwaje na watu wengi, hatujali tunaupataje umaarufu. Bwana asifiwe sana. Hata kama tunakanyaga watu ili kupata umaarufu wetu, hata kama tunaumiza watu, hata kama tunaua watu, hata kama tunawasemea vibaya watu, hatujali kwa sababu tuna ajenda zilizochanganywa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ni rahisi kuja kusema yule mtumishi fulani anatumika na nguvu za giza. Kwa nini? Kwa sababu yule anayemsema mwenzake anatumika na nguvu ya giza, anataka aonekane yeye, anataka apewe attention yeye, yeye ndio mzuri kuliko mwingine. Bwana asifiwe sana. Ajenda ya ufalme wa giza haijakuwa mixed tangu mwanzo, ni kuhakikisha wanapata watu wa kwenda nao katika moto wa jehanamu. Haijabadilika. Bwana asifiwe sana. Watatumia uchawi, watatumia hila, watatumia kila kitu kwa ajili ya kuhakikisha wanahakikisha wanapata watu. Na target nzuri ni watu waliokoka na watumishi wa Mungu wazuri. Ndio target namba 1. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kama umeokoka, jukumu lako la kwanza ni kuomba. Na maombi mazuri ya kwanza ni kuhakikisha unabaki salama. Jina la Bwana libarikiwe. Target ya pili ni watumishi wa Mungu. Kwa sababu hata Yesu anatutuma. Anapotutuma anasema nimewatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Sisi tupo kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Sasa kama ukimwachia mbwa mwitu, ukimpa nafasi, anakulalua. Na ndio maana watumishi wa Mungu wengine wamelaluliwa. Bwana asifiwe sana. Nini kitatupa usalama? Maombi. Si kama anazungumza na mtu hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nilimwambia Mungu anisaidie, na namshukuru Mungu amenisaidia. Hata nikiona kitu sikielewi, nikiona mtu wa Mungu amefanya muujiza siuelewi, nitakuwa attentive kujifunza. Nitatafuta kwenye maandiko. Nikikosa nitanyamaza kimya, kwa sababu hata nikisema haitanisaidia. Mimi sio mhukumu wa mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Hawa watajuana na Mungu. Jukumu langu ni kuisema kweli. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie, hebu sema, Bwana Yesu, tusaidie kama kanisa lako tuwe na ajenda moja.
Katika jina la Yesu Kristo. Ajenda zilizopingana, ajenda zilizochanganyika ziondoke miongoni mwetu, ziondoke miongoni mwa watumishi wa Mungu. Wote tuwe na ajenda moja, na ajenda yetu iwe kuujenga ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ufalme wa giza ajenda yao ni moja tu, kuhakikisha ufalme wa Mungu hauendelee. Ndio maana wamekaa kwenye departments, wataataki familia, wataataki biashara, wataataki watoto, wataataki wafanyakazi, wataataki elimu, wataataki serikali, ili kusiwe na utulivu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini wanaataki biashara? Kwa sababu wana wa Mungu wakiwa na nguvu ya kifedha, injili inahubiriwa kwa urahisi. Jina la Bwana libarikiwe. Maanake kama tungekuwa na fedha za kutosha, hapa napohubiri ningekuwa nahubiri dunia nzima, ningekuwa kwenye television, ningekuwa kwenye redio. Sasa hivi tupo kwenye mitandao, pengine Facebook na Instagram na Twitter, tupo hapo. Bwana asifiwe sana. Tunakutana na watu kwenye Facebook na mitandao. Tunaweza kukutana na dunia nzima, lakini sio wote wanaotumia mitandao. Kuna wengine wao wanatumiaga redio tu, kuna wengine wanaangaliaga TV tu. Maanake ukiconcentrate kwenye chombo kimoja, kuna kingine unakikosa. Jina la Bwana libarikiwe. Sio unanipata? Na unaona nguvu ya watumishi wa Mungu, ana watu wengi. Umewahi kuuliza namna anavyowekeza? Wewe ukipata laki yako moja tu unaanza kununua suti nyingine uje kutulingishia. Kuna mtumishi wa Mungu anapata laki yake moja anaenda kulala na njaa na familia yake ili walipie kipindi kwenye television. Impact itakuwa sawa? Kila kwenye mafanikio kuna gharama imelipwa. Walokole wa siku hizi hatupendagi kulipa gharama. At least walokole wa miaka 80 walikuwa wanajua gharama. Bwana asifiwe sana. Walokole wa siku hizi sisi tunapandia mgongo wa neema. Yesu alishatufanyia. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani imekuwa kama walokole wa siku hizi kama mtoto mzuanda. Mwachie mtoto, mwachie mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nawaza, yani nimekuwa nawaza. Tunajua wakati mwingine mimi nawazaga wazaga tu. Nimemwaza Ruthi alivyokuwa mdogo mdogo, Ruthi nimemchapa. Bwana asifiwe sana. Nimemwaza Lizi alivyokuwa mdogo mdogo, nimemchapa. Lina amekula kidogo ka amekula kidogo kwa nini? Amekula neema. Yaani Lina ni mtoto wa neema. Nimeanza kumchapa hivi ninavyoona mambo ya kama ana take advantage. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu naona ana take advantage ndio nimeanza kumchapa. Lakini namchapa huku na sipasi kumchapa. Mzwanda. Ndio kama watoto, ndio kama sisi walokole wa siku hizi. Yote Yesu alimaliza. Bwana asifiwe sana. Walokole wa miaka 80 walikuwa wanajua Yesu alimaliza, lakini walikuwa wanaweza kulipa gharama, wakaenda kwenye nini? Wakaenda kwenye milima, wakaenda kwenye mapoli, wakafunga, wakaomba.
Bwana asifiwe sana. Sisi walokole wa siku hizi ni kweli, lakini siku zitakuja hamtasema tunamwabudu Mungu katika mlima ule, katika mlima ule. Popote ulipo. Jina la Bwana libarikiwe. Azizi, popote ulipo. Restaurant, wakati unakula sausage unaweza kuomba. Ukiwa unakunywa soda unaweza kuomba. Mungu wetu hataki hata, yani, Mungu wetu sisi sio kiziwi. Unaweza kuomba hata ukimnongoneza. Bwana asifiwe sana. Walokole wa kipindi chetu wana nani sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi ndio wale tunaosaidiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Erikantarababa santa letenterebobote ntentereboborimtarabata tentereboboshintiribo santa rabababa bampara baba rekenterebobo shontorobobo rekenterebobo. Yani sisi ndio tunaweza kujibu message, kusoma message, wakati mwingine hata kuweka pause kwenye maombi. Unaweka koma. Aro, nitakupigia niko kwenye maombi, nitakupigia niko kwenye maombi, nisubiri kidogo. Sisi hapa tunaosaidiwa na Bwana. Hebu mwambie jirani yako, sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama Mungu anatusaidia tusiabuse msaada Mungu anaotufanyia. Jina la Bwana libarikiwe. Turudi kwenye ajenda moja. Ajenda yetu hiyo kujenga ufalme wa Mungu. Kama tukirudisha na kuweka ajenda katika kujenga ufalme wa Mungu, yale mambo ya kibinafsi binafsi tutaondokana nayo. Kwamba nipate umaarufu kuliko Apostle Francis, tutaondokana nayo. Kitu cha kwanza anachotaka ya kwamba Bwana ajulikane katika nchi ya Tanzania, Bwana ajulikane katika Afrika, Bwana ajulikane katika dunia. Hiyo ndiyo tamaa yangu, kwamba mimi nimejulikana au sijajulikana, nimeinuka au sijainuka, sitajali, kwa sababu tamaa yangu mimi ni kuona Bwana amejulikana. Bwana akijulikana, watu wake wanafunguliwa. Bwana akijulikana, watu wake wanaokolewa. Tamaa yangu mimi ni kuona mtu mmoja anapata wokovu. Tamaa yangu mimi ni kuona mtu mmoja anapata uponyaji. Tamaa yangu mimi ni kuona mtu mmoja anafunguliwa, anaachwa huru kutoka mapepo, kutoka majini. Hiyo ndiyo tamaa yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Tamaa yako ni nini? Tamaa yako ni nini? Nampenda Elia. Akawaambia watu nisogeleni sasa. Akawaambia leteni mapipa ya maji 4. Akatengeneza madhabahu, akaweka sadaka, akapanga ile sadaka. Alipomaliza kupanga akamwaga mapipa maji, sehemu yote ikaloa. Mfereji aliotengeneza ukajaa maji. Akasema, Mungu, na ijulikane kwamba upo katika Israeli, na watu wajue ya kwamba mimi ni mtumishi wako, na ninachokifanya nakifanya sio kwa sababu yangu, kwa sababu ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Moto ukashuka. Tatizo sisi tuko kwenye divided agenda. Kanisa langu liwe kubwa kuliko kanisa la mwingine. Niwe na watu makambale watakaotoa fungu la 10, na hata wakitoa fungu la 10 wala sijali maendeleo ya kanisa. Na hakikisha kwamba nimemwona mzee wa upako anaendesha Range Rover, na mimi nataka niendeshe Range Rover, wala sijui ninalipataje pataje. Hata kama nikikamua watumishi wa Mungu ambao wanaishi kwa shida. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana huko mtaani hata ufalme wa giza unapata maneno ya kusema. Sio unapata maneno ya kusema.
Na sadaka zimekuwa ni topic za mtaani. Ni injili nzuri kutoka katika ufalme wa kuzimu. Bwana asifiwe sana. Hakuna umuhimu wa sadaka. Hamna madhabahu ambayo haitaki sadaka. Na ukiona madhabahu haitaki sadaka, hiyo sio madhabahu. Sio. Jina la Bwana libarikiwe. Madhabahu inataka sadaka. Shida zinapelekwaje? Watu wanafundishwaje? Ndio shida ilipo. Lakini kila madhabahu inataka sadaka. Kuna mtu anazungumza naye hapa. Ufalme wa giza utafanya kwa bidii kuhakikisha watumishi wa Mungu hawafanikiwi. Ndio maana leo mtumishi wa Mungu, mhubiri, mchungaji, mpakwa mafuta ataandika divorce. Anaandika talaka. Akitoka kuandika talaka, anatafuta mchumba, anaoa. Huduma inaendelea. Bwana asifiwe sana. Ndio maana sio nipate. Ndio maana mchungaji na mchungaji watakaa wapange mpango wa kumwangusha mchungaji mwenzao. Watamtengenezea story ya uongo kwa sababu amekuwa ni threat. Watasababisha awe ni talk of the town. Anatokea kwenye gazeti la mbele la mji lenye umaarufu. Sio kwa sababu ni mchungaji mbaya, ni kwa sababu kuna wahuni wachache wenye tamaa ya kujulikana, wenye tamaa ya kuwa wako mbele zaidi ya wengine, wenye tamaa ya madaraka, wanataka kumshusha. Bwana asifiwe sana. Na tatizo Tanzania na sehemu nyingine yoyote, watu wanapenda umbea kuliko ukweli. Kwa hiyo mtu mzuri anaweza kuanguka akainuka mtu mbaya anayeweza, mwenye nguvu ya kuficha madudu. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka kwenye mkutano mmoja, sio mkutano wa nani, sio mkutano wa nini, mkutano wa taifa wa YGM. Tumekaa sehemu tunapiga story, akatokea kijana akasema, ha ha, this is abomination, haiwezekani. Sasa wote tunashangaa, mimi nashangaa, tulikuwa nao wanashangaa. Kumbe yule mtu alikuwa amenikamata mimi kwenye tendo la uzinzi, ila nilikuwa sijui kama nimeshakamatwa. Jina la Bwana libarikiwe. Asubuhi napigiwa simu na viongozi, Apostle, umefanya nini? Kuna nini? Tunasikia umekamatwa huko kwenye chini ya mti. Ndio nakumbuka, this is abomination. Nimekamatwa kwenye YGM. Bwana asifiwe sana. Kule hakukuwa na wauni, kule hakukuwa na wanywa pombe, kule kulikuwa na watu wamejazwa na Roho Mtakatifu, na hao ndio wamepanga mpango wa kunikamata kiuongo. Kilichoniumiza, rafiki yangu ambaye ndio tunakaa pamoja, namueleza, bwana, hizo achana na story hizo, wewe unijui. Anasema, Francis, inawezekana ukawa umezidiwa. Yaani nimezidiwa na hamu ya kutenda dhambi mpaka natenda. Jina la Bwana libarikiwe. Unajisikiaje yule mtu ambaye unaona nikimueleza ataniamini, naye ameshatekwa na watu wabaya?
Hiyo kitu iliniuma sana. Sio iliniuma kwa sababu wanasema, iliniuma kwa sababu huyu haniamini mimi. Wakaniambia sasa wewe ujiandae tu kwenye hizo kesi zitakapoanza. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, kwanza huyo aliyekuwa amekuletea taarifa hajanijua sawa sawa. Ila nataka nikwambie kwenye familia yangu hakuna mlokole yoyote isipokuwa ni mimi. Na hakuna aliyelazimisha kuokoka. Alafu nimeokoka mara tatu. Kwa hiyo mkae mkijua na umwambie huyo nimeokoka mara tatu. Ili kuhakikisha kabisa nazama kwa Mungu, nimeokoka mara hizi. Sijui wewe umeokoka mara ngapi, mimi nimeokoka mara hizi. Bwana asifiwe sana. Mara ya kwanza nimeokoka kwa sababu nilikuwa na uhitaji. Baba amekufa, familia imekuja moto, wametupora kila kitu. Mchungaji ananiambia haya mambo ni rahisi sana ukiwa kwa Yesu. Ukiwa kwa Yesu kila kitu kinarudi. Na mimi nataka kila kitu kirudi. Kama ni hivyo si bora niokoke tu. Kwa hiyo nimeokoka mara ya kwanza kwa sababu nilikuwa na uhitaji na matatizo. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeokoka mara ya pili kwa sababu kuna mwinjilisti alikuja akahubiri nani ujumbe unaitwa hatari ya kucheza na wokovu. Na yule mtumishi aligonga mpaka nilitetemeka. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani nilikuwa nauona moto huu hapa. Kuna watu wanajua kuna nini kufundisha hatari ya kucheza na wokovu. Miaka hii sijaona. Kwa hiyo mara ya pili anayetaka kurekebisha na Mungu. Na mimi nishajua hatari, nikakimbia, nikaokoka mara ya pili. Mara ya tatu nimeokoka nikiwa shule ya Biblia. Wakati nasoma Agano la Damu, nikapata ufunuo wa namna Mungu anatupenda. Bwana asifiwe sana. Ndani ya moyo wangu nikasukumwa kusema kwamba natakiwa niokoke sio kwa sababu nina shida. Natakiwa niokoke sio kwa sababu ninaogopa kwenda jehanamu. Natakiwa kuokoka kwa sababu nimejua Mungu ananipenda na mimi nampenda. Wakati mwalimu anaendelea kufundisha nikanyosha mkono. Nikamwambia mwalimu, nataka kuokoka. Darasa zima likanishangaa, ha, inamaanisha umekuja hadi chuo cha Biblia hujaokoka? Hebu tuelezee vizuri. Nikamwambia mwalimu, mara ya kwanza niliokoka kwa sababu nina uhitaji. Mara ya pili niliokoka kwa sababu naogopa kwenda motoni. Lakini sasa mimi nataka niokoke kwa sababu nampenda Mungu. Kwa hiyo mara ya tatu niliokoka kwa sababu nampenda. Jina la Bwana libarikiwe. Na baada ya kuokoka mara ya tatu, kuna wakati mwingine, kuna wakati nilikuja nikamuomba Mungu, nikamwambia Mungu, mimi na wewe tuachane. Kitu ambacho nakuahidi, nitakapokuwa kwenye mambo yangu sitakusemea vibaya kwa sababu nakujua wewe ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Nikapoyonga huko. Mungu akanikamata kwenye koo akanirudisha, wewe wa huko. Sio nipata. Mimi ni mtu ambaye nimeingia kwenye kibanda cha waganga wa kienyeji nikakataliwa. Akasema huyu anachopitia amekitaka mwenyewe, acha afe. Ndio akili ikanifunguka, kumbe hapa nakufa. Na kumbe hapa nimekitaka mwenyewe. Kwa hiyo injili ya mganga wa kienyeji ndio ikanifanya akili zangu zikae sawa sawa. Sasa nikawa nawaza kama nimekataliwa kwenye uganga, yani kwenye giza nimekataliwa, nikikataliwa na Mungu naenda wapi? Bwana asifiwe sana. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, mimi unavyoniona hapa, nachojua kitu ambacho kitaharibu jina langu ni dhambi. Kama sijaifanya hiyo dhambi haitonichafua. Na mimi natamani nikae kwenye hiko kikao mnachokisema. Sasa hapo ndo nilikosea. Nataka nikae Nitamuita mchungaji fulani kwa sababu tulikuwa naye, aniambie kwa nini aliniacha nifanye uzinzi mbele yake. Nitamuita mchungaji fulani, nitamuita mwinjilisti fulani kwa sababu ndio tulikuwa tumekaa nao, ndio anajua kumbe hakuwa peke yake. Kwa hiyo ile siri ndio imenifanya kesi ife tu naturally. Kumbe ningenyamaza kimya, nisubiri nione alianzisha ni nani. Baada ya miaka kadhaa, mtumishi wa Mungu mmoja, unajua fulani ndio alikuwa amekuja kukuchoma pale, sijui alikuwa na nia gani. Nikamwambia wewe, mimi unajua mimi nazungumzaga na mtu straight. Nikamwambia haya mambo yalishapita, tuyaache. Huyo unaosema wala hana hatia kwa sababu nilikuwa nimekaa naye. Sasa kama wewe unasikia mtu amesema, mtu amesema, unakubali tu. Utamhukumu mtu ambaye hajafanya kosa. Nikamwambia acha haya mambo yalishapita, nyamaza. Huyo unaosema hajashiriki kwa sababu siku hiyo tulikuwa naye. Na pati nyingine ambao uielewe ni kwamba huyo ni rafiki yangu, hawezi kunigeuka. Na ndio maana siku ile tulikuwa naye, naye akashangaa. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie jirani yako, Waswahili hasa walokole, wewe hujakutana nao vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Au hujakutana nao vizuri. Ukikutana nao vizuri, utakwambia uwe mtu wa maombi ndio utaelewa. Si huyu tunasali naye, si huyu ndio tunaomba naye, huyo huyo. Kwa sababu kwake ni threat. Hawapendi vile unavyoenenda. Na tatizo moja, mimi sijajichanganya sana huko kwenye nani, kwenye vijana sijajichanganya. Na hii kwa watu walikuwa wakipendi kwa sababu sijichanganyi. Najifanya wa kiroho sana kwa sababu najifanya wa kiroho tumshushe. Hey. Bwana asifiwe sana. Hakikisha unapojifanya wa kiroho ujue namna ya kujilinda. Bwana asifiwe sana. Ujue namna ya kujilinda. Kipindi kile Mungu akawa ananipa hekima tu. Unakuta wadada wamekuja, tunataka kutembelea kaka nyumbani. Unakuja na nani? Na fulani. Mwingine, tutakuja hao, msije. Mimi ni straight talk, eh? Wewe na huyu ni marafiki, mnaweza kupanga mpango. Wewe msije. Mkitaka kuja na muongezea na huyu ambaye sio rafiki yenu, na huyu ambaye sio rafiki yenu. Wewe mpango utagoma. Basi hatuji, manake walikuwa na nia mbaya. Bwana asifiwe sana. Oh, tunaenda wawili, tunaenda wawili, wawili kama marafiki. Kwa dunia ya sasa hivi, zamu kwa zamu. Ukimaliza wewe na kuja mimi. Kutoka hapo tunafikia siri. Sio kuna mtu nazungumza naye hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu gani kitatuweka salama? Ni maombi. Ni maombi. Nikimalizia, na dada mmoja alikuwa ananipa ushuhuda leo Jumapili moja, nikasema hakikisha kama umekuja na hela yoyote, bakisha tu, au hela ya nauli ya kuendea nyumbani, au hela ya kulia siku ya leo. Habari ya kesho achana nayo. Nyingine yote leta kwenye kikapu cha sadaka, tumtolee Bwana sadaka kwa ajili ya kumjengea nyumba. Alafu tumwambie Mungu yeye akahusike na maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Akaniambia siku ile nilikuwa na hela, nikaamua kufanya kama vile ulivyosema. Nikatoa nauli tu ya kuendea nyumbani. Hela nyingine yote pamoja na shughuli zangu nikaiweka. Bwana asifiwe sana. Nimeamka asubuhi sikwenda kwenye shughuli zangu. Nimeamka asubuhi ya Jumanne sikwenda. Jumatano nimepigiwa simu. Unajua mama fulani amefariki.
Akamtaja jina, mimi simtaji. Bwana asifiwe sana. Sasa anajua tu kifo cha kawaida. Anapoenda ofisini ndio story sasa anapata vizuri. Unajua kama amefariki kwenye kibanda chako. Sio nipate? Anaenda kwenye kibanda, ni kweli. Anakuta kwenye miemu kule kuna damu alizokuwa anatapika. Akazisafisha. Kwa nini? Kwa sababu yule mama alienda kuroga. Sasa bahati mbaya ameenda kuroga wakati Jumapili tushafanya declaration. Na mimi nikasema kama kuna mtu uwepo wake utasababisha usifanikiwe, huyo tunampoteza. Sasa anaambiwa bwana, sisi tulikuwa tunamuona anaenda huku mara anapega. Yaani kwenye biashara ya mtu unaenda unapenga, unaloga. Mtu aliyekuwa anamuona akasema nilikuwa nafikiri amepoteza simu anaitafuta, lakini nimeona anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku. Sasa alipofika kwenye kuloga sasa, na sisi tushaweka dawa. Bwana asifiwe sana. Ile analoga kwa kupenga makamasi, mtandao uka connect. Cha, akaanza kutapika na kutapika damu. Akipenga hivi anatapika damu. Kaishiwa wamembeba, wamempeleka huko, kufika hospitali tumpeleke. Kwa nini? Kwa sababu ya uchawi. Na huyu mtu ameondoka na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa bado haelewi elewi. Watu wanamwangalia angalia kwa jicho la nini? Wanamuogopa. Sio anipata? Anasikia wanahadisiana. Yule sio bure, alikuwa anatumia nyota ya watu. Amekutana na moto. Cha ajabu, amekutana na moto wa Mwamposa. Walikuwa wanasubiri, walikuwa na nini? Walikuwa wanatumia nyota yake. Sasa hapo sasa wamekutana na jiwe, mwenzake kakutana na maombi ya Mwamposa. Alikuwa ananiambia amekutana na maombi ya Mwamposa, nikacheka tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa imeleta hofu. Na akaniambia ile wiki nimefanya kazi, watu wanawaambia pale, imekuwa story pale ndo alifia, pale ndio alifia, lakini wateja wanakuja wananunua. Sasa amesema imeendelea sana, nimekuja mtumishi wa Mungu nikuambie ili uniombee. Bwana asifiwe sana. Basi tukaomba pale, akaenda. Alafu yeye hapa mwalimu wako anakuambia unajua Yesu tu alimaliza, hakuna nyota, hakuna nini, hakuna nini, hakuna nini, unapigwa. Ufalme wa giza uko real na unafanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha haufanikiwi. Mtu ambaye yuko salama ni yule ambaye anajua mamlaka yake. Ukitaka kuwa salama, jifunze mamlaka ya neno la Mungu, tembea katika hayo mamlaka ya neno la Mungu, pambana, piga, linda, zungushia wigo. Sio nipata. Tusome andiko moja tumalize hapa. Muda umeenda sana. Waefeso. Waefeso. Nilikuwa nafikiri nitafundisha kwa muda mfupi alafu tuombe, lakini sasa muda umeenda sana. Kwa hiyo maombi nayahamishia Jumatano. Tutaomba kidogo lakini tutahamishia Jumatano. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu sasa nikianza sasa hivi tutaenda haraka haraka sana kwa ajili ya kukimbizana na muda. Kwa vitu vya msingi tutavinini? Tutaviacha. Sawa sawa. Kwa hiyo tutaomba kidogo tu, lakini Jumatano itakuwa ni ndio Jumatano mashati kuchanika, pata shika.
Mwambie jirani yako Jumatano itakuwa patashika mashati kuchanika. Jumatano tunaomba. Jumatano tutapiga. Jumatano tutang'oa. Jumatano tutazika. Jumatano tutafufua. Jina la Bwana libarikiwe. Tutazika. Hiyo kama ni kesi nitakuja kuisimama huko mbele ya safari mbinguni. Lakini ile andiko kama limeandikwa usimwache mwanamke mchawi akaishi, na hilo hilo na mimi nitaenda kujitetea nalo hili hapa. Bwana asifiwe sana. Kule mahakamani katika stori za hapa na pale. Akasema lakini stori za hapa na pale. Kuna watu wamemuua mchawi. Kaua. Sheria ya Tanzania usiue. Ukiua unanyongwa. Sasa mtu ameua mchawi. Mawakili walivyokuwa wakorofi. Lakini kwenye neno la Mungu si wamesema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Bwana asifiwe sana. Hoja inajengwaje hapo? Inajengwa jamhuri haina dini, lakini watu wake wana dini. Dini yake imesemaje? Jina la Bwana libarikiwe. Twende kwenye Biblia, usimwache mwanamke mchawi akaishi. Twende kwenye Qur'ani, piga mawe. Tuje mteja wangu, wewe ni dini gani? Muislamu. We unaona sasa, kumbe unataka kumhukumu kwa sababu ametimiza dini yake. Na Biblia imetupa uhuru wa kuabudu. Jaji inabidi hakuna kichwa. Tuingilie uhuru wa kuabudu. Wanasheria wakorofi sana. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatutaacha. Mchana tu nilikuwa nataka nitafute, yani nimekaa hapa nasema sasa nataka nitafute andiko la Qur'an ambalo linazungumzia mchawi auawe. Ili kwa sehemu niatumie yote. Manake hafe. Namkumbuka nani? Namkumbuka Shamshanga. Anasema yeye aliweka kanisa lake mbele ya msikiti. Sasa wale wakasikia mashehe wanamwombea albadili afe. Sasa alichukua anaelewa tu. Yaani kuru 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 si na nini afe. Si nini anamshemshanga. Akitaja jina lake Bwana asifiwe sana. Akapata ka ufunuo. Akaweka nini? Akaweka speaker on speaker. Akasema sasa na mimi naondoa mmoja mmoja. Akaanza kunena kwa lugha. Likantara baba shantara baba shapa mashe wafe lendere bobo saka baba baba mmoja mmoja lintere bobo siki wiki afe aanze wa kwanza likantara baba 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 afe wa kwanza likantere bobo ta ila wiki tu cha ikakubali. Sema huyu mkafiri atatumaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mwambie jirani yako kwenye maombi tuko salama sana. Tatizo lako hutaki tu kujiotoa na kuomba. Bwana asifiwe sana. Hebu simama kwa miguu yako. Umbali sio tatizo kama umekuwa ukitufuatilizia kwenye mtandao. Tutaomba kwa kifupi sana, alafu tuta reserve kwa ajili ya Jumatano. Jumatano hakikisha unarudi unaweka bando lako sawa sawa ili tukutane hapa kwenye maombi, kwa sababu Jumatano itakuwa ni patashika mashati kuchanika. Bwana asifiwe sana. Jumatano hata kama umelogwa na mchawi alafu akafariki ikakosekana dawa ya kukuagua, Jumatano tunakuagua. Jina la Bwana libarikiwe.
Hata kama umelogwa na mchawi akakufunga alafu akafariki, manake ikakosekana solution. Jumatano tunaileta solution. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukae mkao wa kupokea. Nyimbo ya kuabudu kidogo wakati tunaingia kwenye maombi haya. Wimbo wowote tu wa kuabudu. Mwambie tu Mungu unaweza. Unaweza, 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 Ee Mwokozi, unaweza, Ee Mwokozi. Unatosha, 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 Ee Mwokozi, unatosha, Ee Mwokozi. Hebu mshukuru Mungu kwa maneno yako, mwambie Mungu asante kwa ajili ya wakati huu. Paza tu sauti yako, mwambie Mungu asante. Asante kwa sababu umenifanya kuwa sehemu ya ibada hii. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Paza tu sauti yako, nataka nikusikie ukipaza sauti katika jina la Yesu Kristo. Lando robo bosiki rianta rababo shanda. Lihimidiwe jina lako mtakatifu wa Israel. Asante kwa sababu ya uweza na nguvu zako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Asante kwa ajili ya ibada hii Mungu. Asante kwa ajili ya uwepo wako mfalme mwenye uweza. Katika jina la Yesu Kristo. Tumekuwa na nyakati nzuri ya kujifunza kwa habari ya maombi. Asante kwa ajili ya haya maarifa ambayo umeyapanda kwa watoto wako Bwana. Ni maombi na dua yangu ya kwamba lisiibiwe neno lolote ambalo tumejifunza kwa habari ya maombi, lakini naomba Bwana wekeza ndani ya watoto wako wapate kiu na hamu ya kuwa waombaji katika jina la Yesu Kristo. Ajenda yetu Bwana ikapate kuwa ni ajenda moja tu ya kujenga ufalme wako katika jina la Yesu Kristo. Likando robo zaya shente rikatarababozaya lekere boziki letatamasaka yeketeko shomotai mendo robozi keterebozaka katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema maneno haya. Sema Bwana Yesu. Sema kwa kumaanisha, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako katika usiku wa leo kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema. Naomba unirehemu katika jina la Yesu, maana nimejitambua, nimetambua udhaifu wangu, nimetambua makosa yangu, nimetambua makosa yangu. Siku hii ya leo natafuta rehema zako katika jina la Yesu. Wakati najifunza, nimeona makosa yangu, nimeona navyopaswa kuwa, lakini sijakuwa hivyo. Katika jina la Yesu, nimekuwa mtu wa maombi, lakini sivyo ambavyo nimetakiwa kuwa. Sikuweka nguvu ya kutosha. Katika jina la Yesu, nisamee Bwana wangu kwa kila kilichoharibika, kwa sababu sijasimama kwenye zamu yangu. Siku ya leo nafanya maamuzi ya kwamba naingia chumba cha ndani. Chumba cha ndani Ndiyo itakuwa staili yangu ya maisha katika jina la Yesu. Geuza moyo wangu, nipende kuomba, nipende kusaidia, nipende kujifunza katika jina la Yesu. Kila kilichoharibika kwa sababu sijachukua hatua, Bwana nisamehe, nipe nguvu yako, nipe mzigo tena ili nianze upya katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo nisikie sauti yako ikinielekeza cha kuombea, ikinielekeza watu wa kuombea, ikinielekeza watu wa kufunguliwa katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, na ikabidhi familia yangu katika mikono yako yenye usalama. Napoanza maisha mapya, napogeuza moyo wangu ili kukuelekea wewe na kuchukua wajibu wa kuwa mwana maombi, najua vita itainuka, najua nitazuiwa, najua watajaribu familia yangu, najua watajaribu mali zangu, lakini usiku wa leo naikabidhi familia yangu katika mikono yako. Nakabidhi watoto wangu, nakabidhi ndugu zangu katika mikono yako, nikiulizia wigo wa ulinzi ukapate kuwazunguka. Linda mali zangu, linda nyumba yangu, linda kila kitu changu, linda mashamba yangu, linda mifugo yangu katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, siku hii ya leo kwa imani tunaingia katika kambi ya adui, tunaingia katika kambi ya wachawi wanaofanya ufalme wako usisimame, wanaofanya watumishi wako wasisimame. Katika jina la Yesu, kila kikao cha wachawi kinachotengeneza majini, kinachotengeneza mapepo na kuyamwaga kanisani, ili watumishi wa Mungu wawe wazinzi, ili vijana wawe wazinzi, ili kusiweko na kuelewana kanisani, au hivyo vikao siku ya leo tunavipiga katika jina la Yesu Kristo. Tunaviteketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Tunateketeza kwa moto kila mpango, tunauteketeza. Mpango uliopangwa kwa ajili ya kuharibu kanisa lako tunauteketeza kwa moto katika jina la Yesu. Mpango uliopangwa kwa ajili ya kuharibu watumishi wa Mungu tunauteketeza kwa moto. Mpango uliopangwa kwa ajili ya kuharibu wana wa Mungu tunauteketeza kwa moto katika jina la Yesu. Sema kwa imani, teketea kwa moto. Sema teketea kwa moto. Sema teketea kwa moto. Kumbukumbu yako isionekane. Kumbukumbu yako isionekane katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema kwa imani, tumeingia katika kambi ya adui tukishika silaha za Roho katika jina la Yesu. Tunateketeza kambi nzima katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kambi ya adui wa uchumi, wana wa Mungu, tunateketeza kila aina ya adui katika jina la Yesu Kristo. Ewe adui unayepanga utasa, unayepanga utasa wa uzazi, unayepanga utasa wa uchumi, katika jina la Yesu, leo tunakuzuia, leo tunakuzuia, leo tunakung'oa, leo tunakuondoa katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, historia yako isionekane duniani katika jina la Yesu. Sema kila adui ambaye ni hatarishi kwa kanisa la Mungu, tunazuia uwepo wake katika jina la Yesu. Kama uwepo wa adui huyo ni hatarishi kwa kanisa la Mungu, tunazuia uwepo wake, tunamuondosha katika sura ya nchi, apotee na historia yake isitajwe. Yekendo robosaya. Sema katika jina la Yesu, sasa tunatembea katika shamba lako, katika kanisa lako, tunatembelea Kila sehemu yenye uharibifu, kila mtumishi aliyeingia katika uharibifu, kila mshirika aliyeingia katika uharibifu, tunatembea kwa imani, tunaanza kumtengeneza upya, tunamuumba upya, tunamrejesha upya katika jina la Yesu. Sema neno lako linasema tuombeane sisi kwa sisi. Tunapiga magoti Bwana, tukiomba msamaha kwa kila kosa, kwa kila doa ambalo limefanyika katika kanisa lako Bwana, ambalo limefanyika na watumishi wako Bwana, ambalo limefanyika na watoto wako Bwana. Bwana tusamehe, Bwana tusamehe, tuondolee laana hiyo, tuondolee kosa hilo, usituache Bwana, maana neno lako linasema, neno lako linasema anaziungama dhambi zake, wewe ni mwaminifu na wa haki hata kumsamehe na kumsafisha. Bwana, tunaungama makosa yote, dhambi zote ambazo tumefanya kama kanisa la Mungu. Tusamee Bwana, tusafishe Bwana, tutakase Bwana. Geuza mioyo yetu, ondoa mioyo ya jiwe, tuwekee mioyo ya nyama, mioyo itakayosikia sauti yako Mfalme, katika jina la Yesu. Sema kila kilichokufa tunatamka kukifufua katika jina la Yesu. Kila kilichokufa tunatamka kukifufua. Huduma zote zilizokufa tunatamka kufufua katika jina la Yesu. Watu wote walioandikwa katika kitabu cha uzima lakini wakarudi nyuma, siku ya leo kwa nguvu na kwa moto tunawarejesha, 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 tunawarejesha. Sema, ewe nafsi uliyepotea kwa sababu ya dhambi, rejea, rejea, tunakunyang'anya, unarudi, unarudi nyumbani mwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Mungu wamepoteza mali nyingi, wamepoteza biashara, wamepoteza wapendwa wao. Sema Bwana, tunarejesha mali zao. Sema tunarejesha biashara zao, tunarejesha biashara zao. Kila biashara iliyopotea kwa sababu ya ufalme wa giza, siku ya leo tunasimama kwa nguvu na kwa imani, tukirejesha, tukirejesha katika kanisa la Tanzania watumishi wako Bwana waliopoteza huduma zao, tunawarejesha katika huduma katika jina la Yesu. Karama zilizokufa tunazifufua katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, najiweka katika mikono yako. Unapoweka hamu ya maombi, unapofufua hitaji la maombi, unapoweka mzigo wa maombi, naomba unilinde, naomba unitunze. Roho ya visasi isiwe na nguvu juu yangu, isiwe na nguvu juu ya mali zangu, isiwe na nguvu juu ya uhai wangu, isiwe na nguvu juu ya uhai wa watoto wangu, isiwe na nguvu juu ya uhai wa ndugu zangu. Kila kinachonihusu kikapate kuwa salama kuanzia sasa na milele, katika jina la Yesu. Kama unaamini piga makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Tumeenda haraka haraka sana kwa sababu ya muda. Nimesema haya maombi tutayahamishia siku ya juma ngapi? Jumatano. Kwa hiyo wewe ambaye uko mahali hapa, hakikisha Jumatano na kuwepo. Lakini pia kama kuna rafiki yako unampenda sana, mwambie Jumatano afike. Alika watu kadhaa, na kama kuna watu ni wagonjwa, waambie Jumatano wafike. Na wewe ambao unanisikiliza kwenye mtandao, usikose siku ya Jumatano. Kabla sijafunga ibada hii, unaweza kusema kwamba mtumishi wa Mungu nimesikia, lakini usifunge ibada kabla sijampa Yesu maisha, kwa sababu nataka nianze maisha na Bwana Yesu. Sema maneno haya kwa Kwa kumaanisha, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimetambua hii leo ya kwamba mimi ni mdhambi na wewe peke yako ndio unaweza kunisamehe. Nisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo, naamini ndani ya moyo wangu ya kwamba Bwana Yesu uliteswa, ukafa, ukafufuka siku ya tatu kwa ajili ya ukombozi wangu, na hivyo nakiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe ni Bwana. Hivyo kuanzia leo nimeokoka katika jina la Yesu Kristo. Ingia ndani ya moyo wangu ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kama umesema maneno hayo kwa moyo na kumaanisha, Mungu amekuokoa, amekusamehe dhambi zako zote. Hakuna baya ulilofanya analolikumbuka. Sasa hatua yako ya kufanya ni kwamba kama uko mbali na mji wa Morogoro, tafuta kanisa lolote la watu wanaomwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Mwambie mchungaji wa kanisa hilo, nimeokoka katika ibada ya executive service, alafu atakusaidia. Kama uko Morogoro, angalia kwenye screen yako, utakutana na namba zetu, andika message, niambie mtumishi wa Mungu nimeokoka, nami nitakupigia simu. Na kama Mungu amekutendea muujiza wa aina yote, usikae kimya. Biblia inasema walimshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Natamani kusikia kile kitu ambacho Mungu amekufanyia. Na kwa sababu umesikia ibada hii mpaka mwisho, na kutangazia uponyaji mkamilifu. Chochote ambacho kimekuwa kikusumbua hakitakusumbua tena katika jina la Yesu Kristo. Siku ya kesho utakapoamka, utaamka katika upya wa ushindi. Kilichokushinda leo hakitakushinda kesho. Mwili wako utakuwa mzima, na kilichochelewa kuja kitakuja. Ya yote yatatokea ili ujue Yesu ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza maombi, maneno haya kutoka katika Biblia wakati tunafunga ibada yetu. Wangapi wanasema mtumishi wa Mungu kuna kitu nimekipata? Nyosha mkono namna hii. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kitu unakipata, basi na mimi nakwambia uwe mtendaji wa neno, usiwe msikiaji tu. Mungu anakuita kwa ajili ya kuliombea kanisa lake, kwa ajili ya kuombea watoto wake, kwa ajili ya kuombea watu wake. Amekuleta katika ibada hizi kwa sababu anakuamini na anajua utamfanyia kazi nzuri. Kwa hiyo mimi ni maombi na dua yangu,
Usimdisappoint. Sema Bwana Yesu nisaidie, kwa kuwa umenifundisha nisikudisappoint, lakini nifanye sawasawa na vile umenifundisha.
Basi sikiliza maneno haya, kama unayaamini sema amen. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi siku zote, sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki sana. Kama umekuja na sadaka yako, usiondoke nayo. Toa sadaka yako hapo, alafu tukutane siku ya Jumatano. Lakini usisahau kuombea ibada hii ili Mungu afanye kwa mkono wake. Barikiwe sana.